Mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV. Nakukaribisha sana hapa Wanaivasha TV. Na mimi naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo leo tuko na mgeni hapa, atatuambia jina lake, alafu tutaendelea. Habari yako?
Nzuri sana.
Okay, unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Josphine Nyambura Kihiko.
Josphine Nyambura Kihiko. Tunakujua kama mwimbaji. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili, na labda kuna watu watasaidika kwa ushuhuda wako. Leo tukiongelea kuhusu uimbaji wako, yale magumu umepitia, na ili watu waweze kujua, labda kuna mtu hapa anapitia mambo magumu, mashida, anafikiria ni yeye peke yake. Kwa hivyo kwanza utatuambia ulianza lini mambo na uimbaji na utuambie kwenyu ni wapi.
Mi kwetu nimezaliwa Nairikiangare na nikalelewa hapa Nairikiangare, lakini kwa saizi mahali naita nyumbani ni Nakuru, mahali naitwa Miti Mingi. Huko ndio nyumbani kwa saizi. Na nilianza kuimba saizi niko na 3 years.
Okay, uko na 3 years kwa uimbaji. Uko na album ngapi?
Niko na album moja.
Album moja peke yake. Ingawa saa hii mambo na album ni kama inaenda ikisahaulika. So nyimbo zote uko na nyimbo ngapi?
Niko na nyimbo 5.
Kuhusu masomo. Masomo ulisoma primary ukamaliza, okay, ulisoma ulimaliza, halafu ukajua uko na mambo na uimbaji ama kulienda namna gani?
Okay, nilisoma nikamaliza. Alafu nikawa nimekaa nyumbani. Sikuwa nimeweza kujua kana kwamba niko na ile kipawa ya uimbaji. Lakini nikawa siku moja nikawa nasikia yani kuna kitu, kuna vitu zinanikujia kwa ndoto, like sasa kama ni wimbo hivyo inakuja kwa ndoto. Lakini nikawa na mchungaji mmoja ambao nampenda sana, anaitwa Pastor Solomon wa Rehoboth. Huyo mchungaji alinishikilia sana kwa sababu yeye alianza kujua niko na kipawa cha uimbaji, na akaniambia kuna kitu Mungu alimsaidia kujua niko na kipawa cha uimbaji ndani yangu, kwa sababu katika pale kanisa lake nilikuwa praise team, nilikuwa kwa praise team. So aliniambia niko na kipawa cha uimbaji.
Okay.
Na kutoka hapo nikawa nikiomba, nikiomba hadi Mungu sasa akanifungulia kabisa niko na kipawa cha nini?
Uimbaji.
Cha uimbaji.
Okay, sasa pastor akakutia nguvu, akakwambia wewe ni mwimbaji. Kutoka sasa hapo ukajua wewe ni mwimbaji. Haya, ulianza mambo na uimbaji mwaka gani?
Ilikuwa 20, siwezi kumbuka sana. Lakini saizi ni 3 years.
3 years. Kwa hivyo ukaanza na wimbo inaitwa?
Niliimba wimbo ya kwanza inasema wewe Ngai. Alafu sasa nikakaakaa, nikaimba sasa hiyo song yenye inasema inaitwa Ngatho Ciakwa. Nikakaakaa nikaimba song inaitwa Ebeneza. Nikakaakaa nikaimba worship inasema umenitia maneno. Nikakaakaa nikaimba song ingine ambayo ni latest inasema ndukanyarare umuthi ndũĩ rũciũ rwakwa.
Katika uimbaji kuna challenge. Ulipitia mambo gani kabla uingie mambo na uimbaji? Ulipitia shida gani ukienda studio, kabla hujaenda studio? Unajua kuna watu tuna host wanasema walikutana na waimbaji wakawa confuse, wengine walipatana na waimbaji wakawapea direction. Wewe kuna challenge ulipitia kabla ufike kwa uimbaji?
Mi nilipitia challenge sana kwa sababu wakati wa kwanza nilipanga kwenda kuimba, wakati nilisikia niko na hiyo kipawa, nilitafuta namba ya mwimbaji fulani ambao sitamtaja hapa na ni mwimbaji mkubwa. So akanidirect na akaniambia yeye ako na studio, niende anirekodie wimbo yangu. Nilikuwa nirekodi wimbo 2. Sasa wakati nilienda huyo mwimbaji nikamlipa pesa, alikuwa amenilipisha wimbo moja 5000. Sasa nilimlipa 10,000. So huyo mwimbaji akanitafutia beats na kutoka hapo akadisappear. So nilikuwa nikimpigia simu hashiki simu, ikafika mahali akaniblock. Sasa pesa ikapotelea hivyo, na kwanza nikaachana na hiyo maneno ya uimbaji.
Yaani alienda na pesa, pesa ulikuwa umempatia?
Pesa nilikuwa nimemlipa 10,000 Wa wimbo mbili.
Kwa hivyo wimbo moja 5,000.
Yeah, ilikuwa 5,000.
Zikawa 10,000 kwa nyimbo mbili. Sasa na studio yake, ulikuwa unatembea kwa studio yake kumtafuta?
Nilikuwa natembea, lakini after nilifuatilia nilipata studio ikuwa yake. Studio ilikuwa ya mtu mwingine. So yeye alikuwa anatafuta customer, akienda kwa hiyo, akiwapeleka kwa hiyo studio, anaenda wanarekodi wimbo, wanagawana pesa. So wengine alikuwa anawakoni kwa hiyo njia, kuwadanganya ako na studio na hana studio.
Okay, hiyo ndio challenge ulipitia, maana kuna waimbaji wengi sana hasa hawa wadogo wanapitia shida mingi zaidi, na kuna waimbaji wakubwa ambao wanasumbua hawa waimbaji wadogo, sababu kama ukinyang'anywa pesa kama hiyo, huyo mtu amekumaliza. Na katika hii kipindi ya kulainisha mambo, tunalainisha sasa mambo kama hiyo. Watu wakuwe watu wanastahili kukaa kama watu wa Mungu, watu wasiwe wanamaliza wengine, kwa sababu sasa isipokuwa ni ndani yako unasikia uko na uimbaji, uko na kipawa, ungekufa moyo. Unajua saa zingine mtu ana struggle kwa sababu kupata hata hiyo 10,000 ni shida kubwa sana, lakini wewe haukukufa moyo. Ni kwa nini haukukufa moyo?
Sikukufa moyo kwa sababu kuna kitu moja nilijua ati ya kwamba uimbaji ni huduma Mungu aliweka ndani yangu, na mama yangu huwa ananitia moyo sana. Hata wakati ninapofika kama nitafika mwisho ananiambianga jitie nguvu kwa sababu Mungu mwenye alikuumba na akakuweka hiyo kipawa ndani yako, mwenye alianzisha hiyo kazi njema ndani yako lazima atamalizia. So huwa najitia moyo sana na hiyo maneno.
Utamwambiaje? Unajua sasa kama wewe umefika hapa unasema ulinyang'anywa pesa, inawezekana sio wewe peke yako. Wengi wamenyamaza na wamenyang'anywa pesa, wamekoniwa. Utawaambia namna gani ili wapate direction mzuri? Kwa sababu kuna mwimbaji unatafuta na anakusaidia. Utawajuaje wale watakusaidia na wale hawatakusaidia?
Okay, mi naweza sema saizi tuseme we ni mwimbaji na unapanga kurekodi wimbo, kwanza fuatilia sana studio yenye unaenda na mwenye unaenda kwa mikono yake yeye ni nani.
Okay, mtu afuatilie sana ile studio anaenda na mwenye anampea direction amjue vizuri, kwa sababu watu wengi wanamaliza vipawa za watu na pengine umeitiwa hiyo huduma. Unajua shetani yako hapo akigoja akumalize, na anatuma hata watu wa Mungu. Unakuta mtu wa Mungu ndiye ametumika kukumaliza. Haya, ulipitia hiyo sasa ukikuja kurekodi. Sasa ulirekodi na ukakuwa wewe ni mwimbaji. Kuna challenge kutoka hapo?
Okay, wacha niseme kwa uimbaji bado hakukosi challenge kwa sababu unaweza kuta saa zingine tunaenda kwa ma event. So unaweza enda kwa event ukose time ya kupewa time ya kuimba. Unaweza enda kwa event saa zingine kama ni kesha ama ni event fulani, wengine wapewe wote, alafu unapata we unapewa mwisho time watu walishaenda, wengine walichoka. So bado mi huwa naonanga hiyo ni challenge. Although sijaifika hapo mimi, lakini naona bado ni challenge.
Na kuna challenge zingine kwa uimbaji?
Okay, wacha niseme mi kwa uimbaji, hakuna challenge ingine nimekutana nayo. Sasa isipokuwa hiyo yenye nilipitia pesa kupotea hivyo, lakini sioni kama kuna challenge ingine upande wangu.
Okay, hakuna ingine yenye umepitia, lakini sasa kuna zile watu hupitia sababu yeah,
Kunazo. Kunazo kabisa.
sababu uimbaji sio rahisi.
Sio rahisi.
Unakuta sababu wengi wanafanya uimbaji kama mtu anaanza akifanya uimbaji ni biashara. Okay, utawaambiaje hao? Kwa sababu mtu anafikiria ni pesa, utakuwa mwimbaji upate pesa, alafu unakuta haupati anything. Sasa utawaambiaje hao? Kwa sababu kuna watu wanaanza wakisema ni biashara wanaanza, hawajui hiyo ni huduma, hawajui ni kuhubiri wanahubiri. Wengine ni walimu kupitia nyimbo, wengine ni wahubiri kupitia nyimbo. Utawaambiaje hao ambao wanafanya uimbaji kama biashara?
Okay, mi naweza sema, naweza waambia kama Mungu amekupea kipawa cha uimbaji, wacha kukifanya kama ni kazi ama kama ni biashara. Juu ni Mungu aliweka hiyo kipawa ndani yako, ndiposa umuhudumie. So we fanya ile kitu Mungu alikuweka ndani yako, Wacha uifanyishe kazi.
Mtu afanyishe kipawa yake kazi, asiifanye biashara. Asante sana kwa kufika hapa Wanaivasha TV. Mtu akitaka kukupata atakupata wapi?
Mi niko YouTube. Ukienda YouTube search Josphine Kihiko. Pia Facebook usearch Josphine Kihiko, Instagram Josphine Kihiko. Na ukienda pale YouTube utapata song yangu mpya kabisa ambayo nimerelease juzi 2 months ago, Worship, ambayo inasema umenitia maneno kinywani mwangu. Na unisubscribe na Mungu atakubariki.
Okay, asante sana. Kuna waimbaji labda mtu ndio anataka kuanza mambo na uimbaji, amekosa direction. Labda mtu akikupigia simu unaweza kumsaidia?
Mi naweza msaidia kwa sababu hata mimi ndio nifike hapo nilisaidiwa pia. Na naweza muelekeza studio mzuri. Juu pia mimi ulinielekeza na nikaenda studio mzuri na sasa nafurahia. So pia mi naweza direct mtu ni mdirect studio mzuri.
Okay. Asante sana kwa kufika hapa Wanaivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana inavyostahili. Labda kuna watu hapa wanapitia mashida mingi mingi, mtu anafikiria ni yeye peke yake anapitia shida, lakini shida unapitia sababu uko duniani na dunia ni ya shida. Kwa hivyo uko na la mwisho la kusema? Utasalimia watu.
Okay, mi ningependa kumsalimia my dad Pastor Solomon ambao nampenda sana kwa sababu amenitoa mbali. Mi naweza sema Mungu ambariki sana. Umbali amenileta ni mbali sana. Alinishikilia sana na Mungu ambariki.
Okay, utasalimia wazazi?
Naweza msalimia mama yangu ambao ni Grace Njeri akiwa saidi za Nakuru. Nimsalimie my brother akiwa LG. Niwaambie wasalimike sana.
Okay, asante sana. Tutarudi hapa tena na kwa sababu tuko na mengi sana ya kuongea. Leo tumeongea hayo, lakini tuko na mengi sana ya kuongea. Kwa hivyo, asanteni sana watazamaji wa Wanaivasha TV. Tutaleta mambo mengine mengi sana. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Asanteni sana.